Your point is an elephant.
Now, this is the final episode. I took my time talking to this lady, and she really has shared a lot. And on part 3, the final episode, she talks about rape. She talks about her friend who is still in prison. She challenges the agencies. You just have to listen to this.
Your point is an elephant.
From all those audios that I've sent, maybe I have sent one or two things that can happen. But wacha nikuambie, hata ukiongea na hao maagent, let them come here, experience this life that you are experiencing. Let them insist on mtu akipewa, akiletwa huku na kafiri, let them insist that huyu kafiri lazima afike kwa embassy aseme huyu msichana wenu niko naye, naenda na msichana huyu, msichana ni Mkenya na ameingia huku, niko naye. Wataacha hii tabia ya kutesa tesa watu na kuthreaten watu. Wanajua Kenyans love money, so wakienda kule kwa embassy, ni mara ngapi huo mtoto wangu aliniambia, mi najuana na ambassador wenu, hata ukitoroka uende huko najua vile nitakupata. So you are like, so I was like, oh, njũrĩre hiti thiĩ kwĩ ngarĩ. No, I still need money. I came here with a vision and I have to work for it. You see? But what I say is this: God is above everything. He sees everything. Wachafue majina ya Wakenya, watengeneze Mungu. Mungu mwenyewe ndo yuko kwa kiti. Yeah. Thank you. Right now Janet amekwama kwa jail just because of depression. Alimaliza kifungo chake na kipigo kila siku, kila mwezi 40,
Your point is an elephant.
kila mwezi viboko 40, na amemaliza na ako na depression. Ni depression ako nayo. Sasa agent alinyamaza, hana mtu wa kumsaidia. Huyo agent mwenye anasema hivyo, si aseme huyo apelekwe polisi. Najua kwa police station, mbona hawajamsaidia? Ha? Waache kuongea hivyo. Ni kwa vile wao wenyewe hawajafika huku wakajionea. Mtu akiongea kitu huko Kenya, aache tu kufuatilia karatasi. Fuatilia mtu mahali ameenda. Ukisoma nini agreement yenye iliandikwa ndo hii traveling mpya ianze, inasema vizuri sana, lazima mtu ajulikane hata nyumba, address yenye ameenda. Alafu wale watu wanakuja kununua watu mahara, that's where my problem is. Unapatanga huyo mtu alishafungiwa, hawezi leta shaghala kutoka nje kwa sababu ya vitendo vyenye amekuwa akifanya. So anaona akienda hapa tu mahara atapata tu msichana, amchukue amfanyie whatever she want. Last year kulikuwa na this case of msichana amerepiwa. Why? Hata hakuna mtu alitaka kuongelelea hivyo. Hakuna agent hata mmoja alitaka kuongelelea hivyo. Msichana alirepiwa na wanaume watano na amekuja kufanya kazi.
Your point is an elephant.
Amekuja kufanya kazi. Alipofika hivi akaona hiyo nyumba haizani, akapiga simu kwa ofisi abadilishiwe nyumba. Wakati mdosi wake alijua, alimletea tu wanaume wakambaka mbele nyuma. Msichana wenyewe akaharibiwa na akaambiwa aendelee na kazi. Alipozidiwa akapigia agent tena. Agent ndo alitumana atolewe. But unasikia tu agent akisema vumilia. Unavumilia aje kuchapwa? Unavumilia aje kushikwa, kunini rape? Ni aje utavumilia? Agent hakuna kitu hawezi sema. Mi hao niliwakubalia waseme.
But we always say that experience is the best teacher. That's it. If they come here and experience what we are going through, they will stop talking about what they are talking. Vitu za kuambiwa ati you go to police station and they will deport you, you go to Kenya Embassy, they will help. Hao Waarabu wanajua wakienda pale Kenya Embassy wanasemanga we ni mbaya, we unakataa, unakula chakula kwao, wanakulipa mshahara kila siku, kila mwezi na wanakuongezea. Then ambassador atakuuliza na mbona we umetoroka, we unachanganyikiwa juu hata yeye we upewi nafasi ya kuongea, eh? So tuangalie both sides.